Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kule nakazana tu.
Mtazamaji wa MCL Digital, hapa tuko kwenye yadi ya magari ya Zakaria Hans Poppe na mwenyeji wetu ni Stella Aldin ambaye ni dereva mwanamke wa kwanza, si ndio? Ama wa kwanza hapa Hans Poppe, ambaye ni dereva mwanamke wa kwanza kwenye kampuni ya Zakaria Hans Poppe kuendesha magari makubwa.
Magari makubwa.
Stella, shikamoo.
Marahaba mwanangu za saizi.
Salama. Hebu tueleze ulianzaje hii kazi mpaka ukafikia hatua ya kuendesha magari makubwa?
Haya magari makubwa nilianza hivi. Wakati nasoma shule ya msingi, ndoto yangu nilikuwa napenda hata kuendesha vile vigari vidogo vile watu wale vile vinatengenezwa na wavulana. Nilikuwa naendesha endesha. Baadaye nilipomaliza la saba nikaa naendesha zile gari za majani. Unaenda kukata majani ya ng'ombe, ndo naendesha hizo.
Na ulijifunza tu mwenyewe ama ilikuwaje mpaka ukaweza kuendesha zile gari za majani ya ng'ombe?
Kulikuwa na kakangu ambaye alikuwa ananifundisha.
Ndio.
Baada ya kutoka hapo nikaendelea nikaenda kusoma. Nilipoenda kusoma ndo nikaingia kwenye magari makubwa ambayo ni Fiat. Nilipoendesha hiyo Fiat ambayo ni natoka Songwe napeleka simenti Iringa. Nilipotoka hapo nikaenda tena kusoma. Nikaanza kuendesha magari makubwa ambayo ni Scania sasa, gari za mafuta. Nilipotoka hapo nikaenda tena kusoma NIT. Ndo nikaingia kwenye mabasi makubwa.
Mabasi umeendesha?
Nimeendesha mabasi makubwa kwa miaka 5.
Na ulifikaje fikaje kwa Hans Poppe?
Kwa Hans Poppe nilifika hivi, nilikuja nikaomba kazi. Nilipoomba kazi wakanikubalia, wakasema nilete vielelezo vyangu, nikavirejesha pale ofisini, wakanifanyia testi. Nilipomaliza testi akaona naweza kufanya, akaniajiri. Alivyoniajiri akanipa gari. Nilipopewa gari nikaanza safari ya kwenda kutoka Tanzania kwenda Kongo. Hivyo.
Na udereva, una siku ya kwanza ulivyopewa Scania, yaani siku ya kwanza unaendesha Scania, ilikuwaje?
Mara ya kwanza wakati nimepewa gari kubwa nikaa naona sijui kama nitaweza, lakini kwa sababu nilikuwa na nia na kweli nikaweza.
Yaani ilikuwaje? Kwa sababu ulikuwa una ndoto, alafu ndio umepewa sasa gari kubwa, siku ya kwanza umeingia mzigoni, ilikuwaje?
Imetimia.
Kwanza nilipokabidhiwa tu pale nilifurahi sana. Kampuni ya ZH Pop, kwa sababu wakati nimefika walinipa kipaumbele, walinionyesha moyo kwamba huyu mwenzetu naye anaweza. Wakanipa gari, nikaenda nikapakia. Nilipotoka hapo nikaanza safari ya kwenda DRC Congo. Njiani humu kuna changamoto ambazo zipo. Kuna barabara sehemu nyingine mbaya, kwa mfano upande wa Zambia, kutoka Tunduma kwenda Chinsali kama kilomita 212. Barabara ni mbaya sana. Ukitoka hapo kwenda huko kidogo afadhali. Alafu tena ukitoka hapo mbele kule kuna barabara nyembamba. Ukitoka hapo unafika Kongo tena barabara, wenzetu wa Kongomani hawana barabara. Ni mbaya kwa ujumla kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Barabara ni mbaya. Sasa kuanzia Tunduma hapa kwenda Kisoka, ukikuta gari imeanguka, huwezi kupita kwa sababu ikianguka barabara nyembamba, gari unakuta imefunga njia. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto ambazo zipo kwamba unaweza ukakaa siku 5, 6, 7 mpaka waje wainue ile gari, watoe labda gari iko na mzigo.
Ndio.
Kwa mpaka waje watoe ile gari ndio mwanze kupita. Kwa
Na wakati huo usalama wako na mzigo ambao unakuwa kwa siku zile 5 labda ni porini na nini, huo unakuwaje?
ndizo changamoto ninazozungumzia kwamba hizo ndo ngumu, kwa sababu utakuta mimi mwenyewe nimebeba mzigo, gari ilianguka ina mzigo na njia ndo nyembamba. Sasa nitafanyaje? Kwa itabidi nivumilie mpaka itakapokuwa barabara watengeneze au waitoe ile gari iliyoanguka ndio tuweze kupita, kwa sababu sasa nitakuwa sio peke yangu, hata madereva wenzangu wengine baadhi ambao ni wanaume na wanawake. Sasa kwa maana hiyo pale hatuwezi kupita kwa sababu njia si hamna, imefungwa, haijafungwa kwa ajili yangu tu, kwa hiyo imefungwa kwa watu wote.
Na safari huwa zinakuwaje? Labda ikifika usiku huwa mnapaki, mnapumzika sehemu ama mnatembea mpaka usiku?
Kampuni ya ZH Pope ina ratibu safari. Kwanza mimi mwenyewe dereva naratibu safari yangu, na kampuni ya ZH Pope huwa wanaratibu safari zao. Tunatoka saa 12 asubuhi, ikifika saa 4 unapumzika. Alafu unatoka baada ya nusu saa ukipumzika unaanza tena safari. Ikifika saa 8 tena unaruhusiwa unapumzika. Ukitoka hapo tena mwisho saa 12 jioni. Kwa hiyo nimeona ni nzuri zaidi kwa kwanza napata muda wa kupumzika, afu naendesha gari kwa raha kwa sababu ni kazi ambayo nimeipenda mwenyewe. Kwa hivyo.
Na ikifika saa 12 hamna kuingia tena barabarani mpaka kesho yake asubuhi.
Na mkifika saa 12 haturuhusiwi kuendesha gari. Alafu na ukifika asubuhi tena saa 12 ndo naanza kuwasha gari na kukagua gari yako iko salama, and then tunaendelea na safari.
Na kabla ya safari vitu gani ambavyo huwa unavifanya kwenye gari yako kabla ya kuondoka?
Kabla ya kuondoka nakagua gari yangu, naanza angalia maji, napima oili, angalia fan belt, angalia propela, naangalia sili za mzigo juu, naangalia tairi zangu zina upepo na vitu vingine vidogo vidogo, mapaipu kwamba haijatoboka, haina kitu ambacho kina leakage. Basi narudi kwenye gari, nikishakagua gari yangu, nawasha gari, nakuwa tayari kwa safari, naanza kuondoka.
Na ikitokea kwa tairi tunavyoliona la gari, tairi moja tu hapo ni kilo kadhaa. Labda ikitokea umepata pancha huko njiani, huwa unafanyaje?
Nafungua na kufunga.
Mwenyewe unaweza?
Mimi mwenyewe naweza, lakini 99% huwa huwezi ukatembea peke yako, tunakuwa kamvoi labda watu watano wanne. Kwa ukipata pancha huwa tunasaidiana. Ukikuta mwenzako amepata pancha huwezi ukampita, unachukua mnafungua tairi, mnafunga, baadaye mnaendelea.
Madereva hata wa magari mengine au ni kampuni moja hiyo hiyo
Hapana, hata wakikuta hata kampuni nyingine huwa tunasaidiana.
mnasaidiana?
Wakikuta najua yule dada, hasa kwa sisi wanawake, utakuta sasa yule dada amepata pancha, utakuta anasimama mtu anakuja, dada nini shida? Ambia labda nimepata pancha au gari yangu ina shida fulani. Basi anashuka anakuja, anafungua ile tairi, tunafunga. Baadaye tunaendelea na safari kama ulikuwa peke yako. Lakini kama uko na wenzako wa kampuni nao tu tunasaidiana. Wanashuka, wanakuja, wanafungua tairi, tunafunga. Safari, tunakuwa tayari kwa safari, tunaondoka.
Kwa mbali na udereva ni fundi pia
Hapana.
au ulijifunze tu?
Sema naijua gari kwa sababu niko nayo kwa muda mrefu na hii kazi nimefanya kwa muda mrefu. Kwa naijua gari vizuri.
Na huwa kuna matukio njiani, labda tunasikia kwa nchi ambazo mnaenda kama CONGO, Sudan umesema, si ndio? Huwa kuna matukio ya mambo ya makundi ya kigaidi gaidi, yaani hakuna amani kiivo kama ambavyo tumezoea Tanzania. Labda ilishawahi kutokea hivi ukakutana na makundi kama hayo ama kutekwa njiani?
Ipo imewahi kunitokea.
Ilikuwaje? Ilikuwa wapi na ukafanya nini?
Upande wa CONGO. CONGO ya huko milimani huko, njia ya Twangiza huko. Lakini ni CONGO.
Nini kilitokea?
Ilikuwa hivi, unapotembea unakuta kuna watu wanakugadi. Kwamba jamani tunataka labda hela, tunataka nguo, sijui betri, sijui nini, tunajua Wakongomani wenzetu. Sasa utakuta pale ndio hivyo, wanakuja tunataka hiki na hiki. Sasa utakuta hela we hauna, nao wanataka hela. Sasa ukifikiria mimi hela sina, labda nina dola 200. Ukiwapa zile unajua basi zipo zingine, wakati mimi sina kweli hela, na hiyo labda dola 200 niliweka kwa matumizi ya kwangu njiani ambayo inaweza kanisaidia matumizi madogo madogo.
Njiani.
Lakini sasa wao hawaamini, wanajua bado zipo. Kwa ukiendelea kubishana nao mimi sina hela, ndio hiyo unachukua, unakuta wao wanachukua nani, wanachukua maamuzi ya kuchukua risasi kwa kupiga risasi.
Na wewe labda ulikutana nao, nini kilitokea? Ulifanya kitu gani ulipokutana nao? Labda na ukaponyokaje kwenye mikono yao?
Wao walikuwa wanataka hela. Nilikuwa na dola kama 200 kama ninavyosema. Nilipotoa zile hela dola 200 wakaona labda ndizo hela ninazo zingine. Lakini kwa kweli kwa ujumla nilikuwa sina hela kwa sababu hela nyingine nikawa naacha nyumbani, hela nyingine natumia watoto wangu wanasoma. Umeona? Sasa wao nilivyowapa dola 200 hawakulizika. Wakajua labda ninazo. Sasa unajua wale waasi wanakuwa ni watu wako wengi. Kila mtu na mawazo yake. Sasa kila mtu akiwa na mawazo yake, mwingine anasema chukua hivyo vingine, alafu wao tunaongea lugha tofauti. Wao wanaongea Kifaransa, mimi naongea Kiswahili.
Kiswahili.
Kwa hiyo siwezi jua wao wamelenga nini au wameongea nini au wamepointi nini hivyo. Sasa inafika mahala wanapokuambia hivyo, usipotoa hizo hela ndio hivyo wanakung'ang'ania. Au mwingine ndo kama hivi, mwingine anakuwa na hasira ndo kama hivyo, wakanipiga risasi, wakaingia polini, wakachukua betri
Ya gari.
za gari, wakachukua na hela na nguo basi.
Da, pole. Na nani alikusaidia pale?
Wenzangu ambao walikuwa nyuma wakawa wamekuja, wakakuta pale wameniguide sasa. Wakanisaidia, baadaye nikaendelea kwenda.
Da, pole, pole kwa changamoto ya kazi yako. Ingawa kila kazi ina changamoto zake, huwezi ukasema kwamba kazi hii ni nzuri, hii haina changamoto.
Asante.
Kila kazi ina changamoto. Na upande wa familia, labda wewe ni mama, huwa unajigawa vipi kutekeleza majukumu ya familia kama mama na kutekeleza majukumu ya kazi yako?
Mimi kama mama, mimi na msichana wa kazi na wifi yangu
Ambaye unaishi naye nyumbani.
ambaye naishi naye pale nyumbani, ambaye ni dada wa mume wangu.
Ndio.
Kwa ninapoondoka huwa namwachia familia yangu na msichana wangu wa kazi, huwa wanatunza vizuri na wanasoma vizuri watoto wangu.
Watoto. Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Nani na nani? Na baba, umesema baba naye ni dereva.
Na mume wangu naye ni dereva, tuko kampuni moja.
Labda kwa hii kazi mnayoifanya imeweza kuwanufaisha na kuweza kuhudumia familia, kwa ambapo mnasema kweli familia yangu inasoma, watoto labda wanasoma ama watoto wanafanya hivi kwa kupitia kazi yako ya udereva na ya baba.
Ni kweli kabisa. Watoto wangu wanasoma vizuri kwa kutumia kazi hii hii, wanavaa vizuri kwa kutumia kazi hii hii, na ndio maana nimekuambia mimi kazi yangu iko kwenye damu, naipenda kwa sababu inanikidhi mahitaji ya maisha yangu.
Ndio.
Kwa ndio maana nakutana nakwambia naipenda.
Na kuna mtu alikuhamasisha kabla, ni wakati uko mdogo, labda kuna mtu ulikuwa unamuona unasema mimi natamani niwe kama fulani.
Hapana, sikutamanishwa na mtu yoyote, bali ilikuwa kwenye damu yangu. Ndio maana nimekuambia toka mwanzo, nilikuwa naendesha vile vigari vya chini na mimi nikanafanya hivyo wakati nasoma.
Wewe tu ulitokea. Unaendesha.
Baadaye nilipomaliza kusoma la saba ndio nikaingia humo kwenye magari hayo. Kwa hiyo ilikuwa kwenye damu.
Na ulivyoingia labda familia wewe unaenda kufanya kazi hizo za wanaume, labda zinafanywa na wanaume, wewe utaweza?
Ilikuwa kwenye
Familia ikukupa changamoto hiyo?
mara kwanza wanatama, kwanza mara kwanza wanatama, jamani unaingia kwenye kazi ngumu hiyo. Nikamwambia sasa ndio hiyo nimeipenda. Lakini wao hawakujali zaidi sana. Kwa sababu gani? Waliona toka mwanzo matukio yangu nilivyokuwa nayafanya. Akasema kweli inawezekana ndio hobi yake ameipenda hivyo. Kwa maana tukisema bwana usifanye hiyo kazi, hataweza kukubali.
Na ukiangalia kwa watoto wako, baba anaendesha magari makubwa, mama naye ana ndo ilikuwa ndoto yake imetimia. Labda kuna mtoto wako ambaye unamuona naye anaelekea kufuata ndoto zako
Hapana, mimi watoto wangu wote wanasoma sasa.
wote, na unatamani labda waje wawe wafanye kazi kama ambao unaifanya wewe.
Siwezi kuwasemea. Unajua nafsi ya mwanadamu ni moyo wake mwenyewe. Sijajua yeye atapendezewa kipi. Naweza nikamwambia aje kwenye magari, kumbe amependa kuwa mkulima. Bwana njoo ufanye kazi ya magari, kumbe anapenda kufanya kazi serikalini labda. Unasema njoo hivi, yeye anaweza kawa anafanya chochote, si unajua moyo wa mtu ni mkubwa, ni msitu, huwezi jua kwamba yeye anapendelea na nini.
Na pale kwa Hans Poppe mko wewe ambaye ndio mwenyeji, mwanamke wa muda mrefu ambaye unaendesha magari makubwa, na Victoria tumeambiwa. Na wewe ndio ulimpokea Victoria. Labda ilikuwaje siku ya kwanza ulipompokea Victoria, ni vitu gani ulimuelekeza na mkasafiri naye? Tumeambiwa ulisafiri naye. Labda vitu gani ambavyo ulikuwa unamuelekeza njiani? Bwana fanya hivi, hichi usifanye, ukiwa sehemu fulani kuwa hivi, jilinde hivi.
Ni vitu vya kawaida tu vya usalama. Na naomba niulize
Tangu umeanza kufanya kazi pale kwa Zakaria Hans Poppe, unaonaje nani yako ya kazi na sehemu zingine?
Mimi nimeipenda kwa sababu cha kwanza kampuni yetu ya ZH Poppe wanatupa sana kipaumbele si wanawake, wanatujali. Hata ukipata breakdown wako makini sana kwa kutusaidia. Hata kwenye ushushaji tukienda Kongo, kampuni yangu inaongea na watu wa Kongo kwamba hao wanawake watushushie mapema. Kuna watu wa Kongomani nao wanakubali kwa sababu ni agizo la ofisi ya kampuni ya ZH. Kwa wamekubaliana hivyo. Kwa kweli tukifika kule huwa wanatupa kipaumbele, tunashusha na kuondoka.
Na unawaambia nini wanawake wengine ambao unakuta mwanamke labda anatamani kufanya hii kazi lakini anahofia, watu watanionaje? Hii ni kazi labda wanafanya sana wanaume, ni kazi ngumu. Unamwambia nini mwanamke ambaye anatamani kuifanya hii kazi lakini ana mawazo anarudi nyuma?
Mimi naomba wasijibweteke. Hii kazi waone kama kazi zingine tu. Changamoto zipo ndogo ndogo. Hakuna kazi ambayo haina changamoto. Hata ukipika vitumbua navyo vina changamoto, kuna kuungua, kuna nini, unaona? Kwa hii kazi, yani wanawake wasijibweteke kwamba hii kazi labda ngumu sana. Kweli hamna kazi ambayo sio rahisi. Zote ni ngumu. Kwa kiona tunafanya kazi naye jitahidi aje. Tutamuelekeza, atafuata masharti, atasoma kama hajasoma hapo shule, hapo kampuni, kwenye kampuni yetu pana shule anaweza ukasoma, ukamaliza, wakakuelekeza vingine vitu vya kufanya, unafanya. Wanakupokea, unaingia.
Na unasafirisha mafuta, si ndio? Ni mafuta.
Ndio mimi nasafisha mafuta.
Labda mafuta ni kila na nini ina changamoto zake na nini, labda ikitokea labda bahati mbaya umepata hitilafu njiani, haujawahi kukumbana na ile misukosuko ya wananchi labda kutaka kukuibia mafuta na nini?
Uliza tena.
Unasafirisha mafuta, ikitokea labda umepata hitilafu njiani, gari imeharibika, imefanya nini, hujawahi kupata labda ile kazi ya wananchi wa eneo lile ambalo umepatia hitilafu wanataka kuiba mafuta na nini?
Inatokea, lakini sasa kampuni yangu wako makini sana kwa sababu wako hivi. Ukipata breakdown lazima utaarifu ofisi kabla ya kitu chochote. Unapopata tatizo unataarifu ofisi. Ofisi wao wanajua kwamba kusaidie vipi.
Ndio.
Sasa kama eneo lile ni eneo la watu, wao watajitahidi, watafanya kila njia, kila juu chini, watafute mtu watu wa kusaidia kulinda pale ile gari, kwa sababu utakapoacha kama unavyosema wanaweza kukuibia, halafu ikawa ni hasara kwa kampuni.
Kampuni. Kuna swali huku?
Mimi na swali. Unapewa mafuta ya safari ya kwako wewe, ya kwenda na kurudi, na uruhusiwi kufungua gari ya tenki la juu ambayo ina mzigo wa watu. Alafu kuna siri, kuna ving'amuzi vinafungwa. Kwa mpaka unapofika mwisho wa safari wanakagua siri, wanakagua ving'amuzi, hapo ndo wanaenda kushusha. Kwa hiyo hauruhusiwi kwenda sijui kufungua, unavyosema kufungua juu hauruhusiwi. Gari zetu zina GPRS ambayo imefungwa. Na sera ya kampuni ndio hii nilikuwa nakuelekeza kuwa sera yetu ya kampuni ya ZH Poppe, ukiamka saa 12 ukiwasha gari, ikifika saa 4 unapumzika.
Usiku.
Asubuhi.
Saa 4 asubuhi.
Unawasha gari saa 12 alfajiri.
Asubuhi.
Unazima saa 4 tena unapumzika. Unatoka saa 4 hapo unaendelea tena safari, ikifika saa 8 unapumzika. Ikifika saa 8 mpaka saa 12 ndio unazima gari mpaka kesho tena asubuhi saa 12.
Kesho.
Ndio mfumo wa kampuni ya Zakaria.
Na ukianza safari labda unatoka Dar es Salaam unapeleka mzigo Kongo, huwa unachukua muda gani mpaka unafika kule?
Inategemea na boda, kwa sababu boda kuna changamoto nazo zipo ambazo unaweza ukafika boda leo. Nimetembea kutoka hapa mpaka Tunduma labda siku 3. Nikifika boda naweza nikaambiwa dokumenti bado haijatengenezwa upande wa Zambia. Sasa mpaka ikitengenezwa labda siku 3.
Umekaa pale sita hizo.
Nimekaa hapo. Hapo naweza kwenda kesho tena labda imetengenezwa dokumenti naambiwa ingia kwenye foleni. Ukaingia tena kwenye foleni, kesho ndio siku hiyo ukavuka. Kesho ukaondoka. Sasa ukafika tena upande wa Zambia kwenda Kongo. Nako kuna changamoto ndio hizo hizo. Ukafika kule nazo mpaka dokumenti ziingizwe unakaa tena siku 3. Mpaka uvuke tena uingie upande wa Kongo.
9. Siku 9. Hiyo ni kwenda.
Ni kwenda tu. Sasa mpaka ukafike kule ukishusha Ndio inakuwa afadhali yako, kwa sababu na mzigo wa watu unakuwa umefikisha salama. Hata mimi mwenyewe najisikia raha.
Na huwa kuna
Huwa namwambia asante Mwenyezi Mungu kwa sababu mzigo wa mtu nimefikisha salama.
umefika vizuri. Na una muda gani tangu umeanza hii kazi?
Na miaka 22 nafanya hii kazi.
Unafanya hii kazi? Hongera.
Asante
Na ni kawaida yako kila ukifikisha mzigo lazima mshukuru Mungu.
sana, tena kwa imani namshukuru Mungu sana
Na huwa kuna bonus labda mnapewa ambapo ukifikisha mzigo salama?
kabisa.
Huwa mnapewa?
Unaweza ukatoka hapo, ukitoka hapo ukienda Kongo, ukirudi na shoti tunapewa bonus na bosi wetu, kampuni yetu zidi $100, $200, inategemea bonus ya mwenyewe anatoa mwenyewe.
Inaweza ikafika bei gani? Hiyo ni bonus. Na mshahara huwa mnalipwa kila mwezi ama ni ile mnapoenda unakuta unalipwa pale pale kama rubani kwamba kila mwezi?
Mshahara tunapewa kila mwezi.
Kwa hiyo ukifikisha mzigo wa watu salama una bonus yako, una uhakika.
Unapewa bonus, ukarudi bila shoti unapewa bonus.
Sasa kwa miaka 20. Kwa miaka 20 si umeshakula bonus sana.
Karibu na wewe.
Wanauliza tenki lina ili nini, tenki linakuwa linabeba lita ngapi za mafuta?
40 mpaka 43, 41.
40,000. 40,000, 41 mpaka 43.
Lakini mimi nabeba 40.
40.
Tela langu nabeba 40.
Na kushusha huwa ni mnachukua muda gani? Labda ukifika tu pale pale dakika 0 umeshusha umemaliza, ama na yenyewe ni process?
Nazo nafuata process kwa sababu tunaenda kushusha kwa foleni. Vile unapofika ndo napo unaendelea ndo, yani kama umetangulia wewe ndo utakuwa namba 1, namba 2 hivyo hivyo, namba 3, namba 4. Lakini nimekuambia kwamba kampuni yetu wametuwekea kipaumbele kama ulinisikia.
Wanawake.
Nikakwambia kampuni ya ZH Pope waliongea na Wakongomani ambao ndo wanapokea mzigo.
Mzigo.
Wakaambia bwana, tunaomba mwape kipaumbele hawa. Kwa akakubaliana nao tajiri yetu ambaye ni ZH Pope ambao ndo kampuni yetu, wakaongea nao kule wakakubaliana, na kweli hapo sisi tunapewa kipaumbele. Kwa ukifika hata kama ni kwa wa 10 kwa watanitoa tu ndio mshushe, na hivi hivyo hivyo akifika naye kama alikuwa 5 wa 6 naye atatolewa gari kule nyuma, ataambiwa nenda kashushe, tunaondoka.
Na umesema ulianza kuendesha ni Fiat mwanzo kabisa
Nikaanza kuendesha gari moja ndogo ya majani,
ya majani. Baada ya majani ile ndo
nikaendesha Fiat ambayo ni Mbaura.
Fiat. Na baada ya hapo ndo kaingia kwenye hizi
Ndo nikaingia nilivyosoma tena nikaingia kwenye matenki. Nilivyosoma
matenki,
hapo tena nikaenda NIT, ndo nikasomea sasa PSV ambayo ni ya mabasi.
mabasi. Na
Ndo nikaingia kwenye mabasi nikafanya kazi miaka 6.
kwenye mabasi
Nikaendesha miaka 6 ndo nikarudi nikaja huku kuomba kazi kwa Zakaria Hans
Zakaria. Labda kuna tofauti gani kati ya kuendesha mabasi na haya maskani
Makubwa.
haya magari makubwa ya tenki?
Tofauti ipo ambayo mimi nimeiona. Kwenye mabasi huwa tunakuwa na haraka sana, lakini sasa ukiwa, kwa sababu mle tunakuwa umebeba abiria ambao wanatakiwa wafike leo leo. Na wengine nadhani wewe mwenyewe ukiwemo unaweza ukawa unapiga kelele, bwana dereva huyo anatuweka njiani tuwahi hivi.
Tuwai.
Sawa. Lakini gari ya mzigo kama hivi mafuta ni kimiminika kiwakacho. Kwa lazima niwe na makini na usalama wangu mwenyewe. Umeona? Kwa utakapokuwa unaweza uwezi kuchezea gari ambayo ina mzigo wa mafuta, uwezi. Kwa inatakiwa ujue sheria na kanuni za usalama barabarani na uzingatie usalama wako. Hivyo sasa ndio unaweza kufanya.
Na hapo hapo kwenye mabasi kwa kipindi chote ambacho kwa miaka 6 ndio umeendesha, labda hakuna siku umekaa pale kwenye usukani ndo mnataka kuondoka akaja mtu, mtu anashangaa labda, leo tunaendeshwa jamani na mwanamke. Haijai kutokea hivyo mtu akashangaa mpaka ile yaani ikawa gumzo kwenye basi?
Inatokea.
Labda unakumbuka ile kutokea wapi na ilikuwaje?
Inatokea sana tu kwamba leo tunaendeshwa na mwanamke, kila mtu anashangaa hii gari kweli ni mwanamke. Kwa naona ni kitu cha ajabu, lakini kumbe ni cha kawaida.
Kawaida. Na
Hata kwenye magari makubwa haya, hili gari ninaloendesha hili, huwa inatokea utakuta mtu anakuambia, mwanamke huyu. Sasa nashangaa kwamba ni mwanamke, lakini kwa sababu hajajua kwamba
Na unaendeshaje? Na unapokuwa wakati unaendesha basi labda mmefika sasa watu ile wanashangaa mwanamke afu mmewafikisha salama, huwa hawakupongezi baadaye, bwana hongera ama hivi?
lazima kupongeze, na wengine ukuta wanakuchangia na hela wanakupa. Bwana wanafurahi, bwana mwanamke, bwana mwenzetu unatuwakilisha. Basi hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ni neema ya Mungu tu.
Na sorry, na swali mama.
Sio mimi.
Toka uanze kazi hii ya kuendesha mpaka hapa ulipofikia, labda unaweza kukumbuka umekutana na wanawake wangapi ambao wanafanya kazi kama ya kwako?
Wapo wengi sasa hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo sasa hivi wameongezeka compared to zamani.
Wadogo zangu wameongezeka sasa hivi, wamekuwa wengi. Kwa hiyo tuna 20 tunafika.
Unaweza ukafika 20, 50 kwa
Wakati ulipokuwa unaanza watatu tu.
Tulikuwa watatu.
mlikuwa watatu, wewe na mwingine.
Na Rima na marehemu Jeni.
Oh. Ambao wote mlikuwa mnaendesha magari mabasi.
Tunaendesha mabasi kipindi hicho, lakini na hawa si walikuwa bado wadogo, kwa walikuwa hawawezi kufanya hiyo kazi.
Lakini sasa hivi